Mungu wa furaha yangu.
Leo ikiwa tarehe 22 mwezi wa 8 2021, tunaenda kujifundisha neno la Bwana. Hili neno tutalipata katika kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 49. Hapa kuna kitu Mungu anataka tujifundishe, na wakati nilikuwa nikiomba Mungu nikamuuliza nitasema namna gani mbele ya watu wako. Mungu alinielekeza katika kitabu hiki cha Ezekiel 16 mstari wa 49, ambayo ni tahadhari inapeana. Biblia hapa inapeana nini? Tahadhari. Tahadhari si ni warning. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu aliniambia ya kwamba amekusudia, Bwana asifiwe, kubariki kanisa hili na amekusudia kutenda mambo makubwa na kufanya kazi kubwa katika hili kanisa. Kwa hivyo akapeana tahadhari. Bwana asifiwe. Hii tahadhari amepeana ndio tuweze kujifundisha, ndio tusiingie katika mtego kama ule uliingiwa na hao watu ambao nataka kukusomea saa hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni dhambi ya Sodoma ama uovu wa Sodoma. Biblia inasema hivi: tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa ni huu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baada ya miaka mingi kuisha, karibu miaka 600 tangu Sodoma iharibiwe, Ezekiel ndio anakuja kupewa maneno ama jambo ambalo lilifanya Sodoma iharibiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa muda huo wote watu walikuwa wanajiuliza, kwa nini Mungu akamaliza Sodoma? Kwa nini Mungu akaweza kumaliza nchi hii na ni nchi ambayo ilikuwa ni nzuri? Ya kwanza akasema Mungu sasa ndiye anaongea. Bwana asifiwe. Nakwambia Mungu haongeagi mara nyingi, kwa hivyo ni lazima umuongeleshe ndio muongee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu si ati wa kuongea mara nyingi, ni wewe ujue vile utatafuta Mungu wako ndio muongee na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba uovu wa Sodoma ndio huu, kiburi. Kiburi ndio ilikuwa jambo la kwanza kufanya Sodoma ifanye nini? Iharibiwe. Labda wewe unasemaga mambo mengine, lakini hili ndio neno lilifikia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia ujue anajua mambo mengi, ni kwa sababu anajua Yerusalemu wakati ilikuwa huru na wakati ilitekwa na Babeli, pia yeye alipelekwa uhamishoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye ako na historia ya Yerusalemu. Kwa hivyo kiburi ndio ilikuwa jambo la kwanza, ndio ilifanya nini? Nchi ya Sodoma iharibiwe. Kwa hivyo kiburi kilifanya namna gani? Tutaenda katika Biblia zetu tufungue Proverbs 16:18. Lakini usifunike hapo Ezekieli, sababu hapo ndio msingi iko. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, ndio Proverbs 16 mstari wa 18 inasema hivi, kama umefika hapo 16:18 inasema hivi: kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Tunaona vizuri sana, ni kwa sababu ya kiburi, na kiburi kinaelezewa hapa vizuri ya kwamba ukitaka kujua kiburi inaelekeza mtu wapi. Biblia imesema vizuri ya kwamba kiburi hutangulia uangamivu. Kwa hivyo mtu akiwa na kiburi, hata usiulize mambo mengi, Lakini ujue hatima yake utaijua kabla haijafika. Ni kwa sababu kiburi hutangulia nini? Inatangulia uangamivu. Na roho yenye kutakabali. Kwa tafsiri nyingine, sababu nimesoma Biblia pia tafsiri nyingine hapo kutakabali, kwa sababu labda hutashika vizuri, ni ile moyo wa majivuno. Bwana asifiwe. Ni ile kujivuna, nayo kujivuna inatangulia kitu inaitwa mwanguko. Kwa hiyo mtu ambaye ana kiburi aongezee na majivuno, mwisho wake ni maanguko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Ezekieli, Sodoma ilianza na kiburi. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, hakuimaliza saa hiyo. Bwana asifiwe. Hakumaliza Sodoma wakati huo, aliona tu akae tu angojee aone kama itabadilisha. Bwana asifiwe. Badala ya kubadilisha, hawa watu wakashiba chakula, wakawa watu sasa wameshiba vizuri. Wakati walikuwa wameshiba vizuri, kiburi ikaongezeka, wakawa sasa wako na majivuno. Ni kwa sababu ya kushiba, kushiba tu chakula. Bwana asifiwe. Mtu amekula asubuhi mkate, amegonga mayai mbili, anakuja anatuletea kiburi hapa. Chakula tu. Bwana asifiwe. Tunasikia hao ni chakula. Chakula ikafanya sasa kiburi ikaongezeka. Kwa tafsiri nyingine hapo kwa kushiba chakula inasema urafi. Bwana asifiwe. Inasema kitu inaitwa urafi. Urafi taiona katika kitabu cha Wagalatia 5 tusome 21. Inasemaje? Ndio tujue hii mambo ambayo ilifanya Sodoma iangamizwe, tujue kama sisi kwetu tuko na jambo kama hilo. Ndio kama tuko na jambo kama hilo tubadilishe. Mwenye amefika hapo
Galatia 5 ngapi?
21.
Okay. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ulafi.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ya kwamba kitu tunahatarishwa tusiwe na ulafi. Bwana asifiwe. Tusiwe na ulafi. Ulafi wa mali, ulafi wa chakula, ulafi wa vile vitu ambazo ziko katika dunia hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiwa na ulafi, Mungu hapendezwi na jambo lile. Bwana asifiwe. Tukiwa na ulafi, Mungu hapendezwi na jambo lile. Na Biblia imesema ya kwamba wale wanaotenda mambo hayo na mengine ambao watu wamebuni, simesema na mengineo. Mengineo ni kusema ya kwamba kuna mambo mengine ambao watu wanabuni, ambao hata haikuwa imeandikwa kwa Biblia. Ni kwa sababu watu saa hii ni wabunifu. Mambo kama hayo, watu hao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sodoma ikawa pia na urafi, na pia wakati walifanikiwa vizuri, wakawa sasa wamekusanya nafaka, wamejaza ghala zao. Ikawa wakati walifanikiwa wakaongeza kiburi. Bwana asifiwe. Tuende kwa mtu ambaye alifanikiwa na hakufanya jambo nzuri, hakupendeza Mungu. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wa 38. Inasema namna gani? Mwenye amefika hapo. Hatutasoma yote kwa sababu ya muda, na inataka niokoe muda. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 38 inasemaje? Kuna mwenye amefika hapo? Nataka msome hapo ndio nisifunike hapa penye niko.
38.
Inasemaje? 38.
25:38, Samueli wa kwanza inasema, tena ikawa hata siku 10 baadaye, Bwana
Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba baada ya siku 10 kuisha, Nabali akapigwa na Mungu akauliwa. Sababu ni kwamba alikuwa amefanikiwa, na wakati alifanikiwa hakujua jinsi ya kutumia hii mafanikio yake, kwa sababu wakati Daudi alikuwa na uhitaji alitumana Nabali aweze kumpea chakula, aweze kumpea maji na aweze kumpea kitu ambacho ako nacho. Lakini Nabali ni kwa sababu alikuwa amefanikiwa na hakujua kutumia mafanikio yake, akaweza kutusi pia Daudi. Hata alikuwa anauliza, Daudi ni nani? Huyo mnanielezea ni nani? Kwa hivyo Mungu aliweza kumpiga baada ya kufanya haya mambo aliyafanya siku 10 baadaye. Kwa hivyo Mungu alikuwa amempea nafasi ya kubadilisha hiyo jibu ambayo alipeana kwa Daudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa amempea nini? Nafasi ya siku ngapi? Ya siku 10. Baadaye akafanya nini? Akaweza kumumaliza. Kwa hivyo ya nne inasema hivi, inasema dhambi ya Sodoma. Ya mwisho inasema hivi, hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Kwa hivyo Sodoma na binti zake walifanya nini? Walishikania kuwa na kiburi na kuwa na mambo mabaya. Tena hakutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa makosa nne ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Sodoma. Sodoma ilikuwa ni nchi nzuri. Sodoma ilikuwa ni nchi ya kupendeza. Hata Loti alitaka kuishi wapi? Kuishi Sodoma. Ni kwa sababu ilikuwa na mafanikio mengi na ilikuwa nchi nzuri, ilikuwa ni nchi ambayo iko na utajiri. Lakini Biblia inasema hapo mwisho ya kwamba hakusaidia maskini, hakusaidia maskini. Kwa hivyo ile tahadhari Mungu anatupea ni kwa sababu anakuja kutubariki, anataka tuzingatie na tuangalie hiyo mambo manne vizuri. Ni kwa sababu wakati utakapobarikiwa, hiyo baraka sio yako peke yako. Mungu amekuletea ndio kusaidia wengine. Bwana asifiwe. Sio kuambia wengine hawajui kujipanga, lakini Biblia inasema ya kwamba Sodoma ilimalizwa ni kwa sababu haikusaidia masikini. Kusaidia masikini tunaipata katika kitabu cha Zaburi 41. Inasema namna gani kuhusu muhitaji? Biblia inasema namna gani?
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usitimie katika hali wamtakiayo adui zake.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo neno la Bwana linasema ya kwamba heri amkumbukaye mnyonge, heri akukumbukaye mhitaji. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya taabu Bwana atamkumbuka. Kwa hivyo hili neno la Bwana ambalo limekuja ni kwa sababu ya faida yetu, ya kwamba heri amkumbukaye mwenye nini? Mwenye uhitaji, yule aliye na uhitaji. Ni kwa sababu baada ya hayo akiwa na shida, Mungu atafanya nini? Atamuokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno hili siku ya leo linakunenea na linaninenea. Sijui ni mambo gani ambayo tumefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu ameona ya kwamba lazima tuangalie mambo haya. Labda unaweza kuwa unasaidia wahitaji lakini uko na kiburi. Waweza kuwa labda unafanya hayo yote lakini unajivuna. Bwana asifiwe. Labda unafanya hayo yote lakini majivuno iko ndani yako. Bwana asifiwe. Na hao ndio Biblia imesema ya kwamba hawatarithi ufalme wa mbinguni. Galatia 5 mstari wa 21 imesema hivi, wale ambao ni walafi, wale ambao wanajivuna, Bwana asifiwe, hao ndio hawataona mbingu siku ya leo. Sijui ni mambo gani umefanya na wewe ndio unajua ni dhambi gani ambayo umetenda.
Sababu Biblia imeanza kusema vizuri ya kwamba uovu wa Sodoma ndio huu. Bwana asifiwe. Hapo kwa kusema Sodoma, weka wewe mwenyewe ndio uweze kujua wewe ni dhambi gani ambao umefanya na umeona ya kwamba hii inanielekeza katika kwa shetani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni dhambi gani ambao wewe umeweza kufanya? Yawezekana ni kiburi, yawezekana ni kushiba ukasahau ni Mungu anapeana. Yaweza kuwa ni kudharau wengine. Bwana asifiwe. Wengine labda unaona hawafai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio Biblia siku ya leo inauliza wewe ni dhambi gani ambayo umeifanya? Bwana asifiwe. Ni dhambi gani ambayo umeifanya? Unaona ya kwamba hii itanielekeza mautini, na ni kwa sababu Mungu amesema ya kwamba anakuja kubariki kanisa hili, na kwa hivyo akasema ya kwamba lazima watu waweze kujitayarisha, watu waweze kujitayarisha. Ni kwa sababu kwa ile jambo ambao inakuja. Najua Mungu wetu huwa anatayarisha watu wake. Mungu wetu huwa anatayarisha watu wake ndio wasiingie kwa shida, sababu Mungu hataki mtu aingie kwa shida, lakini anataka mtu aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ukisoma katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 7, wakati Yohana alikuwa anabatiza na watu wakawa wakija pale ndio waweze kubatizwa, aliona Mafarisayo na Wasadukayo wanakuja kubatizwa. Alisema namna gani? Enyi kizazi cha nyoka, nani amewaambia mkimbie hasira na ghadhabu ambayo inakuja ya Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukimbia hasira na ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Wakati unasikia moyoni mwako kuna jambo ambao umeifanya na hii haipendezi, ni vizuri kukimbia hasira ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa rehema, lakini hasira yake, ghadhabu yake ni ya kuogopesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yafaa tukimbie mapema. Bwana asifiwe. Tukimbie mapema. Tukiona hatari inakuja, ni vizuri tuweze kukimbia. Kama vile Yohana aliwauliza, nyinyi nani amewaambia mkimbie ghadhabu ambayo inakuja? Bwana asifiwe. Niwaambie ya kwamba ghadhabu inakuja kwa wale ambao hawakai kama neno la Mungu, wale ambao hawaenendi na njia inayofaa. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuweze kuitoroka. Ni kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakuja kumaliza. Ghadhabu ya Mungu haikuji kubakisha, inakuja kufanya nini? Kumaliza. Hapo Ezekiel tumesoma 49:50 inasema namna gani? 50 inasema hivi: nao walijivuna wakafanya machukizo mbele yangu, kwa sababu hiyo niliwaondoa hapa nilipoyaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia hapo 50 inasema ni kwa sababu ya hayo mambo ambayo Sodoma iliweza kuifanya, ndiyo mimi nikaiondoa nisiione tena. Bwana asifiwe. Labda kuna jambo Mungu ameona kiburi labda imezidi sana, na anasema ya kwamba atakiondoa. Kwa hivyo saa hii huenda hautaondolewa kabisa ati usionekane, lakini kuna mambo itakupata ujue ya kwamba mimi kweli hapa napigana na Mungu. Bwana asifiwe. Na sio vizuri kupigana na Mungu. Ni vizuri wakati unaposikia neno, ni kwa sababu neno la Mungu ndio linatubadilisha na linaturejesha katika njia zake. Ni kwa sababu kwa Mungu kuna mipaka. Bwana asifiwe. Na ndio natuambia ya kwamba ninachukia mambo haya, ninachukia kiburi, ninachukia majivuno. Ndio usikanyange hiyo laini. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anatuambia hivyo, ndio tusikanyange hiyo laini, tujitahadhari, tujilinde, tusiingie kwenye mtego wa shetani. Bwana asifiwe. Tutakapofanikiwa ni vizuri Tuweze kujiangalia, tuangalie hii ni ya wahitaji, hii ni yangu ya kutumia. Kumbe mtu anaweza kuangamizwa na ni kwa sababu ya mali zake. Bwana asifiwe. Hata wakati umepewa mali na Mungu, ni vizuri uweze kujichunga sana, ujue ya kwamba hiyo mali sio yako tu umepewa. Bwana asifiwe. Lakini umepewa ni kwa sababu pia ya hao wengine wahitaji wako. Kuna wakati mwanafunzi mmoja wa Yesu alitaka kumaliza umasikini na kumaliza masikini wote wasikuwepo duniani, na akaweza kusema ya kwamba wakati Yesu alikuwa anapakwa mafuta ya pesa mingi, Judas alisema namna gani? Alisema hii mafuta ikiuzwa, hii pesa inaweza saidia masikini waishe. Bwana asifiwe. Alitaka kumaliza nini? Umasikini wakati ule. Kama vile hata saa hii mtu akitaka kusimama kiti fulani ya usiasa anasema anataka kumaliza nini? Anataka kumaliza umasikini, kwa sababu umasikini haupendwi. Hakuna mtu anapenda umasikini. Bwana asifiwe. Na ndio hata sisi huwa tunafanya bidii sana tusiwe nini? Masikini. Unajaribu, lakini usipoweka Mungu ndani, hiyo ni bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati alitaka kumaliza umasikini na akasema hii mafuta ikiuzwa inaweza fanya nini? Inaweza kusaidia masikini waishe. Lakini Yesu alimwambia namna gani? Masikini mmekuwa nao wakati wote na mtakuwa nao wakati wote. Kwa hivyo masikini hakuna wakati wanafanya nini? Wataisha. Hakuna wakati wataisha. Masikini wako duniani. Wewe ndio utajua ya kwamba ni jambo gani unaweza saidia. Kuna mwingine sio masikini wa pesa, lakini ni masikini wa ushauri. Kuna mwingine anahitaji ushauri, huyo bado ni mhitaji. Bwana asifiwe. Sio ni masikini wa upande wa ushauri. Anahitaji nini? Ushauri. Anahitaji mtu wa kumwambia, kumweka nguvu, tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Wakati Naamani alipokuwa akienda kuoga pale mto Yordani, Alikuwa mto Yordani kweli? Aliambiwa ajichovye mto Yordani. Ilikuwa ni Yordani, lakini ilikuwa chafu, si ndio? Wakati huo ilikuwa chafu. Kwa hivyo wakati aliambiwa ajiweke nini? Ajichovye mara saba mahali pale kwa ile mto Yordani, aliweza kukasirika sana. Sababu aliambiwa afanye nini? Aingie ndani, na ule mto ulikuwa na mchafu sana, na mito ya kwao ilikuwa ni safi. Kwa hivyo wakati yule alikataa kuingia pale, kuna kijana mmoja tu, na ni kijana tu ambaye angeonekana ni mdogo, ni kwa sababu alikuwa mtumishi tu wa Naamani. Yeye ndiye alimsihi akamwambia, we baba, akanyenyekea mbele zake akamwambia, baba, kama ungeambiwa jambo nzito kuliko hili, si ungefanya? Hapa si uingie tu hapa, uingie mara saba alafu utoke. Sasa unaona huyo mtu alikuwa jemedari na alikuwa na shida vita, lakini ile kitu alikosa ni nini? Alitaka ushauri tu. Bwana asifiwe. Na aliweza kushauriwa na mtu mdogo tu, mtu wa kudharauliwa, mtu ambaye angeonekana hana jambo la kusaidia. Labda huyo kijana angejidharau, aseme ya kwamba mimi sistahili hata kuongea mbele ya mkubwa wangu, lakini ile neno aliongea ndio liweza kusaidia nini? Naamani. Naamani kama hangeingia pale, angerudi kwao akiwa na nini? Na ukoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwingine ako na mali lakini anahitaji ushauri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akusaidie sana na akupe pia utajiri wa maneno ya kuambia hata zile ndoa unaona zinaenda kuvunjika. Bwana asifiwe. Unaambia ya kwamba hii ndoa itadumu ni kwa sababu ya Bwana. Unahitajika kuwa na maneno ya utajiri, na hii neno la utajiri Mungu ndiye anapeana. Yeye ndiye anapeana maarifa. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anapeana nini? Maarifa. Yeye ni mshauri wa ajabu. Ndio nani anasema hivyo? Ayubu anasema ya kwamba huu Mungu maarifa ambayo ako nayo, ako na maarifa ya ajabu. Bwana asifiwe. Ni lazima tujitie nguvu, tusiwe maskini rohoni mwetu. Waweza kuwa maskini huko nje, lakini ndani uwe na utajiri Wa maneno. Bwana asifiwe. Kama ya Ayubu. Ayubu, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanaunganika kwake. Ingekuwa ni kama mkutano wa asubuhi, watu wakienda kwake kutafuta ushauri. Bwana asifiwe. Hawakuja kutafuta vitu zingine, ni ushauri tu. Ni kwa sababu kuna watu wako na kila kitu, lakini ile kitu wamekosa ni jambo la kuambiwa, la kutiwa nguvu. Bwana asifiwe. Nilikwambia kuna mfalme mmoja alikuwa ameona mambo yamemsonga sana, na akaona ya kwamba amefika mwisho. Hata wafalme wanafikanga mwisho, si ni kweli? Si mmesikia huyu wa Afghanistan amesongezwa na Taliban, eh? Mpaka mataliban ndio wamekalia nini? Si mmesikia hiyo mambo, si ni ya wiki hii? Bwana asifiwe. Saa zingine hata wafalme wako na shida. Unaweza ona mfalme kama amefanikiwa sana, kama amekaa vizuri sana, lakini kumbe iko shida. Bwana asifiwe. Si huko mnasikia huko ni Afghanistan, nasikia mataliban ndio wamekalia nini viti. Najua mataliban ni kundi la magaidi, eh? Ni wale magaidi wabaya sana ambao wakifika pale wanajua kupigana, lakini hawajui mambo ya ofisi. Mpaka Amerika ikasema itahamishia watu wake wapi? Hapa Uganda. Lakini hapa Kenya hatujapewa wao watu, sababu pia tuko na shida ya hapa inaitwa nini? Dadaab. Hiyo Dadaab ilitakikana iondolewe. Kwa hivyo sisi hatujagawiwa. Uganda ndio wamepokea wengine, kwa kuwa kuna shida pia kwa wafalme. Ikawa sasa mfalme mmoja wakati alikuwa na shida, akawa amesukumwa na mambo kama huyo wa Afghanistan. Kuna mtu tu alimletea zawadi na ilikuwa imesema, Bwana asifiwe, baada ya haya kuna maisha mengine. Bwana asifiwe. Akasikia ya kwamba hii neno liko na nguvu kuliko yule ambaye anampea pesa, kuliko yule anampea fedha. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtu anafikanga mahali anaona ya kwamba amefika mwisho, anakuwa masikini kwa ushauri. Kuna wakati Daudi aliweza kukimbia akiwa mfalme, aliweza kutoka kwenye ikulu akakimbia. Biblia kuna mahali inasema ya kwamba aliweza kutoa mpaka viatu apande mlima fulani, sababu vita ilikuwa inamkabili. Bwana asifiwe. Na ujue ni watu wa nyumba yake. Wakati ule alikuwa anapigana na nani? Na kijana yake ambaye alikuwa anaitwa nani? Absalom. Bwana asifiwe. Absalom amekuja amefukuza baba yake. Daudi sasa ni mfalme, lakini sasa amefika mwisho. Mpaka alitukanwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Shimei. Wakati anatembelea hivi mtoni, nasema sasa wewe ndiye uliua watu fulani. Sasa ni wakati wako naye upitie. Kuna wakati unafikaka wakati kama ule. Bwana asifiwe. Unaambiwa ya kwamba hiyo shida unapitia hiyo ni kiburi yako. Lakini vizuri ujipime moyoni mwako, wewe uko na kiburi. Bwana asifiwe. Daudi akawa anatupiwa mawe na huyu kijana anaitwa Shimei. Ako kando hii ya mto na huyu ako mtoni pande hii. Kijana amebeba tu mamawe, kisemaga wewe ndio umefanya nini? Hiyo ni damu inakurudia na wale watu umeua. Bwana asifiwe. Kuna wakati inafikanga wakati kama ule mpaka Daudi akasema ya kwamba huyo kijana asiuliwe, ni kwa sababu wale watumishi wa Daudi walitaka kumaliza huyo Shimei, lakini akasema ya kwamba labda ni Mungu ananitesti hapa, wacha nivumilie. Katika kuvumilia kwangu, labda Mungu ataona vile nimevumilia kutusiwa, aweze kunihurumia, aniondolee hii shida. Bwana asifiwe. Ni vizuri saa zingine kuambia Mungu ya kwamba akupee uvumilivu, ni kwa sababu kuna mahali inafika unaona ya kwamba hii sitaweza, hii ni ngumu. Bwana asifiwe. Hii ni ngumu. Hata watu wengine wakikuangalia wanasema unaishingi tu hivi, unaishingi tu hivi, maisha ni haya. Kama ni mimi ningekuwa nimejitoa hapa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya uvumilivu, vumilia, labda Mungu ataona uvumilivu wako. Katika kuvumilia, katika hiyo uvumilivu atafanya jambo. Bwana asifiwe. Sema kama Daudi, Mungu anaweza ona uvumilivu wangu Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuvumilia, tusiwe na majivuno, tusiwe na kiburi. Utakapofanikiwa, Waisraeli kuna jambo waliambiwa, soma katika kitabu cha Deuteronomy, walikuwa wanaambiwa ya kwamba wakati utakapofika kwa hiyo nchi, nchi ya ahadi, nchi ambayo nimekuahidia, wakati utakapofanikiwa ni kwa sababu utafanikiwa sana, kama vile hii kanisa itafanikiwa. Bwana asifiwe. Aliambiwa ya kwamba usisahau ni Mungu akupeaye nguvu ya utajiri. Bwana asifiwe. Wakati unapopata kitu, wakati unapopitia jambo fulani, ujue ya kwamba Mungu wako, Mungu anakutazama. Mungu anakutazama na uamini Mungu ako nawe. Bwana asifiwe. Ile mambo unayofanyia hata sirini ni vizuri sana iweze kuwa unampendeza Mungu. Mpendeze Mungu wakati tunakuona na wakati hatukuoni. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wengine hata ukiangalia kwa mawazo yao, yale mambo wanatafakari sio mambo ambayo yanafaa. Na Biblia inasema Daudi nani Joshua aliambiwa namna gani? Katika Joshua 1:8 aliambiwa ya kwamba neno la Mungu ndio nafaa uweze kulitafakari. Ukilishika ile neno la Mungu uweze kulitafakari, kuna baraka zinakuja zinapatikana, ni kwa sababu ya kutafakari neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umekaa peke yako, wakati unapowaza, hebu waza kuhusu huyu Mungu, kuhusu upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiwe na majivuno, lakini uwe mnyenyekevu mbele za Bwana. Na kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, Mungu ataangalia unyenyekevu wako kama vile aliangalia unyenyekevu wa Daudi. Na Daudi aliweza kufanya nini? Kurudishwa kwenye ikulu. Si Daudi aliweza kurudishwa? Si Daudi aliweza kurudishwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hiyo hali ambayo unayopitia, ukinyenyekea, ukimtumikia Mungu, ukitafakari kuhusu Mungu, ukitafakari kuhusu huyu Mungu, utarudishwa nafasi yako na utaweza kuendelea na maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wameondolewa katika nafasi zao ni kwa sababu ya kiburi. Kuna watu wameondolewa katika mahali wako ni kwa sababu ya kiburi. Lakini kama unataka kurejeshwa, nyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nyenyekea tu mbele za Bwana, na Bwana akiangalia huo unyenyekevu wako ataweza kukurejesha kama vile alirejesha Daudi, na akasema ya kwamba kweli kuna Mungu wa mbinguni, na akaweza kuandika kitabu cha Zaburi. Daudi ndiye ameandika Zaburi sana. Kuna wengine wameandika, lakini Daudi pia unasikia nyimbo zake ziko hapo, ziko hapo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu, tuendelee kumtumikia Bwana, naye Mungu akiwa mbinguni ataweza kufanya nini? Ataweza kutubariki. Biblia inasema vizuri ya kwamba Musa ni kwa sababu ya unyenyekevu wake, ni kwa sababu ya unyenyekevu wake ndio ilifanya Mungu aongee naye uso kwa uso. Na ile jambo inanifurahishanga sana kwa Musa. Kuna jambo inanifurahishanga sana kwa Musa ya kwamba Musa kweli hakujua kuongea vizuri, hata sauti yake haikuwa safi sana. Bwana asifiwe. Lakini ile jambo ya kufanya nini? Tuseme namna gani? Jambo la kufanya nini? La kustaajabisha. Wimbo wa Musa utaimbwa mbinguni. Bwana asifiwe. Huyo mtu ambaye alionekana hawezi. Kuna wimbo huwa inaitwa tutaimba wimbo ya mwanakondoo na wimbo ya nani? Ama hamjui hivyo? Wimbo ya Musa yenye aliimba katika kitabu cha hiyo wimbo ya Musa tutaimba mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo labda wewe unaweza kujidharau kwa sababu ya hali ambayo unayopitia, lakini kumbe hapo hapo unaona katika udhaifu wako, hapo ndio Mungu anatoshea. Ndio Paulo aliambiwa na Mungu wakati alikuwa anaambia Mungu, niondolee hii mwiba, niondolee hii mwiba. Mungu alimwambia namna gani?
Hapo katika udhaifu wako, hapo unaona, hapo katika udhaifu huo wako, hapo ndio mimi natoshea. Bwana asifiwe. Kumbe hapo unaona kama wewe ni mdhaifu, hapo ndio Mungu anatoshea. Bwana asifiwe. Hapo wewe unaona kabisa kabisa hauwezi. Hapo unaona ya kwamba hapa sijui niende wapi, nitafute mtu nani akuje ingie hapo. Hakuna awezaye kuingia hapo. Mungu tu ndiye anaweza kutoshea hapo. Bwana asifiwe. Paulo aliambiwa na Mungu, katika huo udhaifu wako hapo mimi natoshea hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusijidharau. Musa wimbo wake tutaimba wapi? Mbinguni. Sijui kama wewe wimbo wako itaibwa huko, lakini ile imeandikwa katika maandiko ni wimbo wa mwanakondoo na wimbo wa nani? Wa Musa. Kwa hivyo hata wimbo ya Musa enda uitafute uanze kuimba, ni kwa sababu utaimba wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tuambie Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu, tusiwe na kiburi. Ndio wimbo wetu labda itaongezwa hapo. Unajua hatukuwa tumezaliwa kukiandikwa hiyo mambo, labda Mungu ataona ya kwamba wacha tuongezee hii wimbo. Bwana asifiwe. Hata wimbo ya kanisa hili ya kwaya, Bwana asifiwe, muwe na nguvu. Labda mtatoa wimbo na uongeze katika maandiko yale, hii wimbo nayo hii inafaa mbinguni pia. Bwana asifiwe. Kama ya Musa ilifaa na yenu. Bwana asifiwe. Msilegee, muwe na nguvu, ni kwa sababu ya Bwana. Labda hiyo wimbo yenu ndio imehitajika tu iongezwe katika ya Musa, na waambiwe sasa wimbo ambao ni ya kuingia mbinguni ni ya kwaya Full Gospel Kitale Ndogo. Bwana asifiwe. Labda nyinyi mnajidharau tu, na hiyo tu ndio wimbo imengojewa tu iandikwe katika maandiko na tuingie na wimbo wa Full Gospel. Bwana asifiwe. Si ni vizuri? Musa alijua wimbo yake itaikwa mbinguni kweli? Hakujua, ni kuwa tu mnyenyekevu. Alikuwa tu mnyenyekevu mbele za Bwana. Naye Mungu ni kwa sababu anajua kuinua yule mnyonge na kumuinua juu. Bwana asifiwe. Akainua Musa. Kwa hivyo siku ya leo tujihadhari na kiburi, tujihadhari na majivuno. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wanasaidia mahali ambapo utaweza. Kama uko na jambo la kusaidia mwenzio, msaidie. Hiyo ndio utu wema. Usiseme kama Nabali, eh? Huyo ni nani? Nasaidia alafu anisaidie na nini? Najua watu wanasemanga namna hiyo, nikimsaidia alafu Bwana asifiwe. Hata asema watanisaidia, anasema nikimsaidia alafu Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana, naye Mungu akiangalia unyenyekevu wetu ataweza kutuhurumia. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 7 inasema namna gani? Baba Shikosi, tusomee hapo. Mathayo 5.
Rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye huruma, maana hao ndio watakaohurumiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe na huruma ndani yako, uwe na huruma wakati unapofanya kila jambo unalolifanya, uwe na huruma, uhurumie mwenzio, uhurumie hata zile vitu umefuga nyumbani. Najua kuna watu wanagonganga pia doggy na nguvu sana, si ni kweli? Kuna mtu hata anaweza piga punda. Niona mwingine kwetu punda imechoka, imelala chini, hata alikata na panga, na yeye mzigo akiwekelewa hiyo mzigo hawezi nini? Hawezi beba. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hana huruma, unaweza kupata kwa njia mingi uone ya kwamba huyu mtu kweli hana nini? Hana huruma. Kwa hivyo tuwe na huruma. Kuna kijana mwingine nimesikia amezikwa hiyo Saturday ingine huko Nyanza. Ati kati ya watu hao wote hakuna mtu anasema ya kwamba tuhurumie huyu hata tumpeleke gerezani. Mtu anaanza tu kupiga, ni kwa sababu watu wamejawa na hasira ndani mwao. Tuondoe hasira, tuwe na huruma. Bwana asifiwe. Tuwe na moyo wa huruma. Huruma zilienda wapi? Ni vizuri tuweze kuhurumiana, mtu na mwenzio, mtu na jirani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na huruma, tuondoe kiburi. Bwana asifiwe, na tuweze kumpendeza Bwana Tunyenyekee mbele za Bwana, naye Mungu akiwa mbinguni ataweza kutuhurumia. Kwa hivyo, kwa maneno hayo ambayo tumeweza kuyanena siku ya leo, hilo neno wewe ndiye unajua ni wapi umefail, ni wapi unaona ya kwamba hapo sifa nyingi hivi na inafaa nifanye hivi. Kwa hivyo wewe ndiye unaweza kujipima. Kipimo uko nacho. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe wajua moyo wako. Biblia inasema vizuri, kuna watu tatu huwezi danganya. Huwezi jidanganya wewe mwenyewe, huwezi danganya pia shetani anakufuataka, na pia kuna Mungu ambaye ako ndani yako. Najua shetani anakufuata. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema vizuri, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye dunia. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kukaa vizuri na Mungu, na yule yako kwa dunia atakaa tu anakufuata akigojea mkono ianguke. Kama vile nasikia ati inafuataka mtu mkono ifanye nini? Ianguke. Alafu inaona hey, mtu ameenda na mkono haijafanya nini? Shetani yako hivyo anakufuata. Ndio Mungu akitoka tu ndani yako aingie. Kwa hivyo ni vizuri sana tupee Mungu nafasi ndani ya moyo wetu, kwa sababu yeye ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu na aweze kuwasaidia, awaondolee kiburi, awaondolee majivuno na aweze kuwabariki sana. Na mtakapobarikiwa msisahau ni Mungu anayepeana nguvu ya utajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tutasimama ndio tuweze kuomba kwa dakika moja. Ukiambia Mungu
Kicheko changu, wajua kunichekesha kweli. Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani. Mungu wa imani yangu.